Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Hiyo aya ulitoa kwa hoja gani?
Hii aya nilitoa kwa hoja ya kuwa Yesu ni Mungu, na hii inakuja kama unabii.
Tulia. Hiyo hoja ulitoa Yesu kama nani?
Mungu.
One. Kiswahili wakati mwalimu anafunza kuna kitu inaitwa wakati inaokuja, wakati tulioko na wakati tubiri bana.
Sasa hiyo ndio prophecy, hiyo ndio prophecy, hiyo
Kaka subiri. Kuna wakati tu iliyo tuache imepita na wakati tuliomo, na kuna
past tense, present tense, hiyo ina wazungu wanataeleza.
wakati inakuja eh? Hiyo kizungu yako utajua. Mimi nimekutoa Israeli, mpatie mic. Mwalimu malizia haya.
Haya, niendelea kusema hivi: Baba wa milele, mfalme wa amani. Aya gani tunamalizia? Aya, tumalize aya gani?
Hiyo umesoma mpaka hapa, sijui Yesu ufike, endelea ile mpaka mahali yeye amefika.
Ndio hiyo tumefika hapo 9:6.
Ngoja mumpatie maiki. Kwanza pale umechanganyikiwa, sawa eh? Subiri. Pale umechanganyikiwa, sawa eh? Kubali.
Nani amechanganyikiwa?
Si ni wewe?
Wakati ninaeleza Yesu ni Mungu,
Ngoja, wewe Mkristo sio Mkristo?
siwezi kuwa nimechanganyikiwa, sababu ukiweza potosha hawa watu wote, tafadhali ndugu yangu, kwa kuwaeleza kwamba Yesu si Mungu, jua kwamba unapotosha hizi nafsi, na Mungu Yesu anazaliwa hapa duniani ili kwamba hizi nafsi zipatikane.
Subiri. Wewe Mkristo sio Mkristo? 112 Qur'an.
Aya, alafu ni Israeli ujue.
Kwa hiyo Mungu amezaliwa.
Ngoja mwalimu, najua mahali anaenda. 112 Qur'an.
112.
Aya kwanza.
Israeli, tulia tusome.
Tulia bana, mic ni wakati wa mwalimu. Soma mwalimu.
Tulia tusome andiko, ashaanza wasiwasi.
Wachana, mimi usinipeleke kwa Biblia. Si wewe ulikuwa unasema, wakati yule mwalimu wa babangu alikuwa hapa. Wewe huwezi eleza ya kwamba Biblia kwa sababu wewe ni Muislamu, Mkristo ndio anajua kueleza. Na mimi nakwambia kadhab. Endelea kwanza kabla sijaenda huko.
112 nasema Qur'an.
Khalas wahid.
Au billahi minashaitani rajim.
Safi, sema.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Mwenyezi Mungu tu. Subiri mwalimu. Aya, endelea.
Inasema hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hakuzaliwa.
Malizia aya tatu. Nini? Hakuzaa. Mpatie mic.
Haya,
Sasa
Subiri basi, si mimi ndio nimekupa, nimeomba upewe mic.
kuna muda utanipa kweli wewe vile ninavyokuona?
Si nitakupa.
Sawa
Kana mic ni yako mic, lakini ngoja usiongee. Kwanza wakati ulikuwa unaingia hapa ukasema, nilikuwa nakusikiliza maneno yako. Umeambiwa karibu kwa mkutano, ukasema hii mkutano ya binadamu ama nini? Kwani sisi tunakaa wanyama? Hii mkutano ni ya kila mtu, ni mkutano wa amani, ni mkutano wa kutangaza Mungu. Umenielewa hapo?
kabisa.
Kaka, naomba tuende step by step. Ya kwanza ukasema Yesu ni Mungu, uongo kweli?
Ungashikilia pale.
Yesu ni Mungu.
La pili, na hapo sasa ukaniambia hawa watu wote unaopoteza ukisema Yesu si nani?
Ukieleza kwamba Yesu si Mungu utakuwa unapoteza hizi nafsi.
Okay, mamake Yesu anaitwa nani?
Aliyemzaa Yesu anaitwa Mariam, Maria.
Aliyemzaa Yesu anaitwa nani? Anaitwa Maria.
Yeah.
Anaitwa Maria, sio? Mpatie 19 sijui 20 na ngapi mwalimu. Nipatie hiyo aya mara moja. Kabla hiyo aya hujapewa, ngoja mwalimu mpatie. Kabla hiyo aya hujapewa. Kwa hivi leo tuko nani ana control dunia nzima?
Dunia inakontroliwa na Mwenyezi Mungu.
Na ana control na Mwenyezi Mungu, sawa eh?
Yeah.
Wewe sasa hivi unatembea. Nani nani ya kuongoza? Si Mungu.
Hata haya ninayoyasema kutoka kwenye Biblia inakontroliwa na Mungu.
Ndio Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ya kwamba huyo Yesu, hiyo Mwenyezi Mungu naye ni Yesu.
Huyo Yesu ndiye Mungu.
Mpatie maiki.
ninayo
Haya, kwanza mwalimu.
19,
19
tuanzie 16.
16.
Namtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake
Subiri, mpatie. Ametajwa nani hapo?
Hapa ni Mariamu.
Na huyo Mariamu ni nani?
Nitajuaje mama yake Yesu? Hii ni Qurani na zaidi.
Boss, hata
Hii ni Qurani sasa
kwa hiyo Biblia tutaenda, lakini kwa tulia.
wajua wokovu unatoka katika Uyahudi, wokovu haitoki katika Arabi.
Tulia. Tulia. Hata hiyo kitabu hiyo sio yenu, ni hiyo kitabu tunajua mahali imetoka.
Sasa siwezi sema huyu ni Mariamu mama ya Yesu, tafadhali.
Mama Yesu, mpatie.
So eleza tu, jieleze.
Mpatie. Endelea mwalimu.
Inasema hivi,
Aha.
namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake.
Aha. Alipojitenga wa jamaa zake,
Yusufu ana furaha ajabu, anachekelea mwenzake.
anajua mahali naelekea. Yusufu sio mjinga.
Wewe unachekelea Israeli.
Kuna mwingine hapa akili yake ni kama mayai. Twende.
Anachekelea Israeli.
Anajua anamchekelea Israeli, hawaelewani. Twende.
Israeli atakutoa roho nani chunga. Inasema hivi,
Safi.
na akaweka pazia kujikinga nao.
Aha.
Tukampelekea mwisho sheria yetu Jibril, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Asante.
Mariamu akasema,
Mariamu akasema
hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
anajikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa nani?
wa rehema, anikinge nawe, aniepushe nawe.
Aha.
Ikiwa unamwogopa Mungu, sio ikiwa unamwogopa Yesu, ikiwa unamwogopa Mungu, basi ondoka, nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana, ili nikupe mwana,
Aha. Aha. Safi. Mpatie simu, mpatie mic mwalimu.
ili nikupe mwana.
Ndio nataka kujua hapo, mpatie mic mara moja. Ili apewe nini?
Unajua
Subiri bana, wewe jibu swali, ili apewe nini?
kusema ukweli, Qurani mi huisikia tu.
Subiri. Sijakataa. Sawa, sijakataa.
Hata leo ndio siku yangu ya kwanza kuweka macho kwa Qurani.
Boss, swali siujibu, ili apewe nini?
So maneno mengi ambayo yako hapa ni ya kuchekesha.
Kaka Israeli, wewe unachokesha na kuuliza ile maandiko sasa umesikia hiyo kitabu, hata usiangalie na usikubali, lakini umesikia nini? Ili apewe nini?
Apewe mwana.
Mpatie mic, endelea mwalimu.
Haya, kwani kuna Mariamu mama Yesu, kuna Mariamu mwingine?
Hebu ngoja tujue.
Haya.
Endelea mwalimu, endelea.
Ili nikupe mwana mtakatifu.
Aha.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi sio mwanamke mwenye kuzini.
Akasema bila nani? Aha. Njia halali. Aha.
Malaika akasema, huyo ni malaika Jibril, Gabriel akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza,
Malaika huyo Gabriel. Ili tufanye nini?
miujiza, muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu,
Ili tufanye nini? Aha. Kuna kwa wanadamu na rehema itokayo kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hivyo sio Yesu, sio nani?
Yesu sio Mungu bwana.
Ah, endelea.
Inaendelea kusema, basi akaichukua mimba yake, yani akaichukua mimba yake
Akaichukua mimba
akaondoka nayo mpaka mahala pambali.
akaondoka naye mpaka mahali mbali.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, mama yake Yesu huyo,
Aha. Huko anasema nani anasema huyo?
mama ya Mungu huyo, mama ya Yesu, sorry, Yesu.
Mama ka Yesu huyo. Aha.
Mama ya Yesu, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa nilisaulika kabisa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake ikimwambia, usihuzunike, kwa hakika Mola wako amejalia kijito chini ya maji, kijito cha maji chini yako, na litikisha sina ya mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
Aha. Aha. Aha.
Endelea.
Fakuli washrabi waqarri fa imma tarayanna min albashari ahadan faquli
Aina inni nadhartu al-yawma na inni nadhartu lirrahman.
lirrahmani sawma. Mwalimu simamisha hapo, mpatie mic nimuulize swali kidogo. Kaka, naomba wewe umesema unataka kufundisha Ukristo.
Yes. Yes.
Hapa kuna mwenzio mwenzako, wewe si Mkristo?
Ngani huyo?
Unaenda kama mkojoa asubuhi.
Kwama huyo?
Niongoje kwanza niongee. Kuna rafiki mwenzako ako hapo ni mwoga anakusikiliza, sawa eh?
Ndio.
Ameleta message akasema, naomba umuulize Yesu
Naam. Naam.
alikufa msalabani ama hajakufa? Mimi kwa nini nimechukua mic ili nijibu hiyo swali? Naomba wewe uniambie Yesu alifa msalabani ama alikuwaje?
Hiyo naomba tu nifunze.
Shehe,
Hiyo tu naomba nifunze.
muda hujanipea ili nieleze hakika kwa nini ninadai ama nina juzi kwamba
Huko tutarudi ndugu yangu. Huko tutarudi. Naona simu inaingia, naomba unijibu hiyo. Kama hauna jibu nijibu.
Yesu
Alifa msalabani.
yes alikufa msalabani.
Alikufa msalabani.
Na kwa nini alikufa msalabani?
Alikufa wapi?
Msalabani.
Nataka huyo mwenzako pia tumsikie Kenya amesema alikufa msalabani, sawa eh?
Yesu alikufa msalabani.
Sawa ndugu yangu, nataka nijue hivi. Una uhakika Yesu alikuwa msalabani?
Na ndugu yangu, nisipokuwa na uhakika kweli amani yenye tunaye leo tungekuwa naye, sababu unajua ilikuwa ni atolewe kama dhabihu kwa sababu yetu kuwa na hii uhuru tulio nayo.
Haya, mimi uhakika wako nitaamini ukileta verse kutoka Biblia.
Kwani hakukufa msalabani?
Hakufa.
Ai.
Unaamini alikufa msalabani?
Kwani
Ngoja wewe Yusufu. Mwalimu, naomba Marko 15 sijui 20 na ngapi? Uliya mela au mziashi bukorodo wewe jire. Okay, nipe hii bagi.
ilipofika
Bagi kwa ari example nakubihira.
Mariko, umesema nipeane andiko
Tusalo. Peana mimi ndo nimetoa haya.
ama umesema?
Wewe ulisema Yesu hakufa msalabani. Alikufa msalabani.
Mimi nimesema Yesu lazima angekufa msalabani,
Sio ange, alikufa wapi?
lazima, na ndio sababu alitolewa, sababu hata
Kwa hivyo lazima mwalimu nipatie Marko, mpatie mic bana, acha kusumbua, patia na mic.
Marko 15.
15
Aya 15 inasema hivi,
15:21 hapo askari.
wapo kwa askari Nao askari wakamchukua ndani ya behewa.
Anza hapa. Askari wakachukua ndani ya naomba wewe boss Mwisraeli, wakati nasoma huko naye unaangalia na mimi unaniangalia eh? Yule mtu ameuliza hiyo swali ulisema Shahbaz sijibu, Isaka sijibu, Sasaka Salima sijibu, unataka tujibu sisi sio? Utajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Naomba uangalie hapa na uangalie huko. Haya, shika Sheikh Begi. Haya. Twende mwalimu, pole pole. Twende mwalimu.
Inasema nao askari wakamchukua Yesu ndani ya behewa, ndiyo Praetoria,
Wakamchukua Yesu ndani ya behewa, ndio
yani nyumba ya uliwali,
nyumba ya nini?
Wakakusanyika pamoja na kikosi kizima,
Wakakusanyika pamoja na kikosi nani lazima
wakamvika vazi la rangi ya zambarau,
rangi la zambarau,
wakasokota taji ya miiba.
Wakasokota taji ya miiba. Wachana Yusufu, waendelea.
Yusufu anaogopa,
Anajua mahali naelekea. Anajua mahali naelekea, sio mjinga huyo.
anajua anataka kuua Mungu yake.
Tena mwalimu.
Inasema
Hii Mungu leo atakufa, sikubali habari.
ashamuua tayari.
Tena mwalimu.
Inaendelea kusema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simeoni Mkirene.
Kwanza kabla hapo Yesu alifanywa nini?
Wakaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi.
Wakaanza kumsalimu.
Wakampiga mwanzi,
Yesu yako Mungu wako amepigwa mara ya kwanza.
kampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate,
Mwanze kichwa, wakamte Mungu wako huyo anatemewa mate leo.
wakapiga magoti, wakamsujudia.
Wakapiga magoti, wakamsujudia.
Hata wakisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe,
Asante. Ili
wamsulubishe, wamsulubishe, wamsulubishe.
ili twende mwalimu.
Inaendelea kusema
Boqonta agteeda usha lagu dhuftaa, hadee dareemaysa gankeeda lagu dhuftaa. Kisomali hiyo, twende.
wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani,
Wakamshurutisha mtu ambaye alikuwa anapita wapi?
mashambani, ametoka huko kwa shamba, baba yao Iskanda na Rufo,
Ametoka wapi? Asante. Walimshurutisha ili abebe nini kwanza?
achukue msalaba wake, kuleta mahali paitwapo Golgotha.
Achukue msalaba wake. Alileta mahali inaitwa wapi?
Golgotha. Wakampa mvinyo asiupokee, wakamsulubisha.
Subiri, nani ako na msalaba?
Simeon Mkirene,
Nani ako na msalaba?
Simeon Mkirene.
Yesu aliwashwa wapi?
Huyo atatuambia.
Hebu mpatie mic hiyo. Kaka, habari gani?
Salama.
Subiri hapo, umeelewaje?
Kweli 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 kweli, Biblia ni ya Wakristo.
Subiri hapo, umeelewaje?
Hakika Biblia ni ya Wakristo. Wacha kupambana nayo, pambana na hii, pambana tu na hii.
Wewe ndo unapambana mahali ambaye hujui.
Unaona hii?
Subiri kwanza, Yesu ndio huyo huyo mwenye alikuwa na msalaba ni Simon Mkirene ambaye alisulubishwa. Kwa kabla hapo Mungu wako alitemewa Mungu mate akasijui kufanyiwa nini. Huyo wewe na mwenye ameniuliza swali ndio mnataka kuniambia mwenye ametemewa mate ndio Mwenyezi Mungu?
Unaweza nipa andiko, unaweza nipa andiko kwamba Simeon Mkirene ndiye amesulubishwa?
Khannas wahid. Ashukran, asanteni. Ha?
Uko na andiko hiyo?
Ya kwamba
Simoni Mkirene ndiye amesulubishwa.
hapa Kenya ilikuwa inasomwa ni nini?
Eh?
Hapa Kenya ilikuwa inasomwa ni nini?
Unaweza sema kwamba huyu, sababu tukisoma hapa mwisho inasema kwamba alipokata roho giza ikakuwa.
Ni kisura ile ambayo uliandika.
Yesu alipokata roho, haisemi kwamba Mkirene ndiye alikata roho.
Oh.
Inakwambia Biblia ni ya Wakristo, ndugu yangu.
Sawa, sawa, nimekubali.
Na hii Biblia muipokee tafadhalini, Waislamu.
Sawa, nimekubali Biblia ni ya Wakristo, sawa eh?
Mnajua neema ya Mwenyezi Mungu ndiyo imefanya akatoa mwanawe wa pekee ili kwamba apate kuwaokoa.
Mwanafunzi
Na usipoteze hizi nafsi.
sila ongel sikiliza, mwanafunzi bora ni yule boss, mwanafunzi bora ni yule anakubali.
Hizi nafsi ni nyingi. Una nini na hizi nafsi? Na hata muda hujanipea.
Mwanafunzi ni
Ulisema oh, usiongee, nikiongea hata muda hujanipea.
kaka, ongea mimi nikimaliza. Subiri, muda ulipewa hapo ukatuambia Yesu ni Mungu.
Nimepewa. Ile ule ndiye alinipea.
Sikiza, sikiza.
Wewe hata ule alikuwa ananipea hata sekunde.
Sawa, subiri.
Wewe hata sekunde hujanipea.
Sasa wacha tasekunde tena nitakupatia dakika 5, wacha nimalize.
Si unipe basi.
Nijibu swali yangu.
Na
Mwanafunzi bora ni yule anakubali nini?
kufundishwa.
Mimi nimekubali, mimi ni mwanafunzi.
Lakini mimi si mwanafunzi. Yes.
Nimekubali.
Ndio.
Biblia sio yetu. Hatuwezi beba.
Hakika achana nayo.
Ya, mimi sio maswali na kuuliza ni ndio au la, jibu yako. Nimekubali. Wewe umetuambia Yesu ni nani?
Hakika Yesu ni Mungu.
Ni Mungu. Na nani huyo alisulubiwa? Bado Yesu alifanyaje? Alikufa.
Hapa akikata roho kwa msalaba inasemekana ni Yesu.
Aliyekufa kwa msalaba ni nani?
Na ni nani walikuwa na dhihaki?
Si ni Yesu?
Si aliyekufa kwa msalaba ni Yesu.
Okay. Wewe umetuambia Mungu ni umetuambia Yesu ni nani?
Hapa umesoma Marko. Yesu ndiye Mungu.
Nani aliyekufa kwa msalaba?
Yesu.
Okay. Kwa hivyo Mungu wako amefanya nini?
Si ndio? Mwili imekufa.
Mungu wako amekufa.
Si ndio mwili imekufa?
Sio mwili, Mungu wako amekufa.
Nipe muda basi nieleze kwa nini nasema Mungu wangu.
Kubali Mungu wako amekufa.
Sikiza, wacha nieleze ikaeleweke kwamba ndio Mungu wangu amekufa.
Ah?
Nipe muda basi nieleze.
Kwani kukufa unataka kuelezwa Mungu wangu amekufa ama mimi ya kujibu Mungu wangu hajakufa?
Tunipe muda. Unaninyima muda ama unanipa muda?
Sasa tuko kwa muda.
Nipe muda.
Mungu wako amekufa ili nikupe jibu, nikupatie muda.
Umenipa? Umenipa muda? Umenipa hata dakika 5.
Ili nikupatie muda, Mungu wako amekufa ndio au la?
Mungu wangu ako msalabani.
Ah?
Amesulubishwa msalabani.
Kwa hivyo bado hajakufa.
Sasa wacha nieleze.
Kwa hivyo bado hajakufa.
Wacha nieleze tafadhali. Ubishi ya nini?
Dakika moja, niangalie Musa time hapa dakika moja.
Sikiza. Mungu alipokuwa anatoa mwanawe wa pekee ili kwamba mwanawe huyo akikuja hapa duniani atembee na mwanadamu, ahubiri ufalme wa mbingu. Alipoanza kuhubiri, unajua alisema namna gani? Kwamba tubuni sasa kwa sababu ufalme wa mbingu imekwisha kuja. Ni nini hiyo inakuja? Ufalme wa mbingu, Mungu penye yako, hiyo ni ufalme wa mbingu. Akasema sasa ufalme wa mbingu imekwisha kuja, tubuni. So huyo Mungu kwa nini aliumba mwili? Ili kwamba aingie ndani ya ile mwili. Kwa sababu katika kutoa dhabihu ili kwamba Mungu aweze kukubali watu, ilikuwa sasa imekwisha. Na akawa amejitolea mwili ambao haijapatikana kwa kujuana kimwili. Ndipo Yesu alipozaliwa ni dhabihu tosha kwamba sasa hakuna sadaka zingine zinatolewa, ila ni sadaka moja hiyo itakaposulubishwa pale msalabani kwa sababu ya dhambi yako wewe na mimi na wengine hapa, ili kwamba tuweze kuokolewa. Ndio sababu mwili hiyo ambayo inaweza patikana na mauti, lakini Mungu hafi, sababu yeye ni Mungu roho. Mungu ambaye ni roho alijiingiza, aliingia ndani ya ile mwili.
Mimi sio mzee, time yako imeisha. Nitakwambia dakika moja na dakika moja. Yesu anaenda kufa kwa dhambi yangu na yako.
Na yako.
Tafadhali na uamini hiyo utamu.
Ngoja basi niamini. Wewe ni mwongo mkubwa.
Na usipoamini hiyo utakufa kwa dhambi yako.
Mathayo 10. Wakati wako nimenyamaza. Wewe ni mwongo kubwa. Biblia anasema, sio mimi.
Hakika hakika unaniita mwongo, utakutana naye.
Mathayo, subiri, Mathayo 11 sijui aya 48 hapo.
Inasema yani Mungu wako anakufa bwana.
Safi. Mwalimu mweleze.
Hii ni aibu bwana.
Hii ni aibu bwana.
Tangu lini Mungu anakufa jamani?
Nashangaa Mungu akikufa, si vile Sheikh Musa amesema si watu wanaingia tu janna, kuna mtu angeenda peponi.
Una akili kichwa. Hata mimi singe swali.
Hata mimi wewe na wewe unasema kuswali, hata mimi singetangaza Mwenyezi Mungu hapa.
Yaani
Wewe sasa ukufe uone kama utaenda nini?
tena anasema bila haya ati Mungu wangu amekufa.
Hata oni haya.
Kwa hivyo ni yatima huyu eh?
Maskini yatima huyu.
Hana Mungu maskini huyu.
Sasa hii tukimaliza hapa tunamchangia Anas.
Inasema 11
Wewe ni mwongo, Yesu hajakufa na dhambi yetu. Wewe ni mwongo, Biblia anasema, anasemaje?
11:41 inasema basi wakaliondoa lile jiwe.
Ehe.
Yesu akainua macho yake juu mbinguni.
Ehe.
Anainulia nani huko? Na yeye ndio Mungu sasa.
Ndio nataka kujua hapo. Twende mwalimu.
Inasema akainua macho yake mbinguni akasema, Baba.
Baba.
Tena huyu Mungu ana baba hapa kuna balaa yani. Inasema hivi,
Mungu ana baba tena. Mwalimu umeona eh?
Baba, nakushukuru kwa ajili umenisikia.
Hey. Mungu anashukuru mwingine. Ehe.
Huyu Mungu ni wa ajabu.
Wewe ngoja twende mahali naelekea najua huyu ni Mungu.
Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba wewe Mungu ndiye ulinituma mimi Yesu.
Ehe. Subiri. Mungu ndiye alimtuma nani? Yesu. Mwalimu twende 48. Hapo hapo.
48 inasema haya, 48 nishafika, inasema hivi. Haya, 48,
Huyu ni mwongo ama si mwongo? Biblia inatuambia.
tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja watatuondolea pahala petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao Kayafa.
Mtu mmoja miongoni mwao ambaye anaitwa nani?
Kayafa anaitwa Kayafa.
Anaitwa nani? Hiyo kitabu unasoma ni ya nani wewe mwalimu?
Hii ni Biblia kabisa.
Uko na hakika? Huyu wache tusikie uongo wake. Twende mwalimu.
Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu,
Kayafa. Tena alikuwa nini?
alikuwa kuhani mkuu, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote,
Nyinyi hamjui neno lolote
wala hamfikiria kwamba
wala hamfikiria kwamba
yafaa mtu mmoja afe
yafaa mtu mmoja afe.
kwa ajili ya watu. Sio Mungu afe, ni mtu.
Hapo nani anakufa? Ni mtu.
Ni mtu.
Swali umeulizwa kwa akili yako hiyo ndoko ambayo umetoka naye kwa Israeli, unakuja kutusumbua hapa ya kwamba mtu mmoja anaweza beba dhambi yako, dhambi ya watu wote. Wewe uende ukazini pale usikie raha wewe mwenyewe, alafu Yesu aadhibiwe. Wewe mgonjwa nini?
Mimi ndio nimesema ama Kayafa kuhani ndiye anasema
Kuhani amesema nini?
yafaa, yani inastahili mtu mmoja afe.
Yafaa. Yafaa ni stahili Ni stahili
Yafaa, yani unajua kusema ukweli, makuhani walikuwa na uwezo ya kutabiri na kuambia
Maana subiri, yafaa ni nini maana yake?
yafaa, yani inatakikana. Vile sasa tutatoka mahali hapa, inafaa tusilale hapa, inafaa tutoke, si tutatoka hapa.
Inatakikana, yanatakikana
So yafaa tutatoka hapa baadaye. Yafaa mtu mmoja afe kwa sababu ya watu.
yo.
Ama watu ni nini? Watu si ni jina ya yes, general name.
Watu ni jina sawa Sawa, general name sawa Swali umeulizwa hapa.
Yes. Na huyu ni kuhani. Kayafa ni kuhani ama si kuhani?
Subiri. Umeulizwa, wachana na huyo, huyo ni mgonjwa.
Ni mwongo.
Sikiliza. Na wewe pia ni mgonjwa mwingine umekuja leo. Sikiliza, inawezekana wewe uko na dhambi au una dhambi?
Yes. Yeah?
Wewe uko na dhambi sasa ama huna dhambi?
Hakika mimi sina dhambi. Ai. Na si naamini Biblia.
Mwalimu 8:21 Yohana, tusikie huyu ako na dhambi ama hana dhambi?
Inna lillahi.
Kasia. Mwalimu amesema hana dhambi, sio?
Amesema hana dhambi.
Hiyo soma Yohana hapo nisomee 8:21 tujue huyu ako na dhambi hana dhambi. Wewe uko na dhambi kubwa sana. Hata jana
Inasema Yaani 8:21. Yaani ni malaika au ni binadamu?
Ndio nataka kujua.
8:21 inasema basi akawaambia tena.
Akawaambia tena, wewe ngoja, kama unataka kuja kiti kinidhamu, twende twende
We angalia, sikiliza hapa. Sikiliza hapa, sikiliza hapa. Basi akamwambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
tena. Mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nyinyi
nanyi Israeli,
mtanitafuta,
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
mtakufa katika. Mpatie mic, mpatie mic mwalimu.
Sikia.
Mtakufa nini? Mtakufa hali?
Hata mimi hata kama ni msomi mzuri, hata mimi pia nikusomee.
Subiri boss, ngoja boss, boss.
Verses 24 inasema hivi:
Oh, hey, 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 hey.
kwa hiyo na niwaambieni
Halo, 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 halo. Hapa mimi ndio chairman. Nakuuliza, hiyo aya inasema mtakufa katika hali gani?
katika dhambi zenu.
Bilali ya ukondoo.
Sasa
Khalas. Mwalimu, chukua mic. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.